Bwana mtazamaji, karibu na ukaribie, karibu kwenye mazungumzo yangu na mchambuzi wa boli, mchambuzi wa mpira Dominic Salamba, ambaye pia huyu ni mtaalam kwenye masuala ya elimu ya kimahusiano, elimu ya kawaida kabisa ambayo inaweza kuokoa ndoa yako, inaweza kuokoa pia taasisi yako ya familia ikaimarika. Na hii ni 2025. Kikubwa kabisa kilichonifanya nifike hapa kuzungumza, tumeona Tanzania imenawiri kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Mkubwa na mdogo, Doto na Kurwa wote wamepata matokeo. Mmoja kapata nyumbani Da Young Africans, kambaluza TP Mazembe goli 3-1. Alafu kule ugenini mnyama Simba naye kanguruma goli 1-0 dhidi ya Tunisia. Kilichofanya nifike hapa, nataka uniambie kwa vilabu vitu vikubwa hivi viwili kwenye hii michezo ambayo pata matokeo, kulikuwa kuna bahati kwa upande mmoja wapo au wamestahili kutokana na namna ambavyo wamecheza dakika 180, 90 Dar es Salaam, 90 Tunisia? Karibu sana Dominic Salamba.
Nafikiri wamestahili kwa sababu ukianza kuangalia kwenye mechi ya Yanga ni mechi ambayo waliweza kudominate maeneo karibia yote ya kiwanja, walikuwa bora kwa maana ya kimbinu kwa sehemu kubwa, walikuwa bora kwa maana ya fitness level, intensity, walikuwa bora kwa maana ya utayari wa mchezo. Kwa hiyo ni mechi ambayo walideserve, na kama wangeongeza umakini kidogo wangeweza kushinda magoli mengi tu, hata magoli 5 mpaka 6. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo walishinda katika mchezo ambao walistahili kushinda. Kija kwenye mechi ya Simba nao pia, kwa sababu ukiangalia level au kiwango cha CS Sfaxien ni timu ya kawaida ambayo haipo kwenye ubora. Ukiangalia kwa maana ya records huko nyuma ni kama TP Mazembe tu. Ukiangalia huko nyuma utagundua kwamba ni timu ambayo ilikuwa ina historia, imefanya vizuri, lakini kwa sasa hivi ni kama vile wana struggle, na sio wao tu. Hizi timu kutoka Tunisia, kutoka Algeria, kutoka Morocco kipindi hiki zina struggle sana, kwa sababu ni timu ambazo hazikuwekeza katika kuinua vipaji, kuwa na ubora mkubwa, waliwekeza katika kusajili kutegemea na nguvu kubwa kiuchumi. Sasa hapa katikati wameyumba kiuchumi, kwa hiyo unakuta kwamba wanachukua wachezaji wa kawaida, lakini pia pamoja na kuyumba tu, lakini na kanda nyingine nazo zime improve kama kanda zetu. Zamani ilikuwa ni ngumu kuweza kuona mchezaji akitoka let's say Senegal anakuja Tanzania, au akitoka Ivory Coast, akitoka Kameruni katika ubora ule. Kwa hiyo walikuwa option yao ya kwanza ni Europe. Akishindwa Ulaya basi atakimbilia Afrika Kaskazini. Sasa palikuwa pana malisho mazuri kwa maana ya infrastructure, mishahara, vitu vingine. Lakini sasa hizi mtu anaweza kaopti kuacha timu ya Algeria akaja Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tunalipa vizuri, miundombinu mizuri, lakini ligi yetu imekuwa ni njia sahihi zaidi ya kuweza kuwafanya wafike ambako wanatamani kuweza kufika. Kwa hiyo timu nyingi zao ukiziangalia ligi yao imeshuka ubora kwa sehemu kubwa. CS Sfaxien imekuwa na ubora wa kawaida. Kwa hiyo kwa Simba hii ambayo ipo kwenye ligi ya Tanzania, ligi yenye Yanga, ligi yenye Azam, ligi yenye Singida, nafikiri alikuwa ana deserve kupata matokeo kwa sababu ni timu ambayo mpaka saa hizi haijashinda hata mchezo mmoja na hawapo vizuri, si kwa maana ya uwezo wa mtu moja moja, lakini hata kitimu. Kwa hiyo timu zote mbili zilideserve kuweza kushinda, ingawaje Simba alistruggle kwa sababu tu ya kukosa ubora mkubwa ambao pengine angekuwepo nao angepata matokeo makubwa.
Simba amestruggle kwa sababu alikuwa hana ubora ambao angekuwa nao, inawezekana angepata ushindi mkubwa. Kwa lugha rahisi tu, mtu akisikia sentensi unamaanisha nini?
Nina maana kwamba imekuwa ni mwendelezo. Simba wanapata matokeo lakini kwa kutumia nguvu kubwa sana, na nishazungumza kwa sababu wanakosa qualities kwa sehemu kubwa ya kikosi chao, wanakosa watu wenye maamuzi. Kwa hiyo wakati mwingi wanategemea makosa ya opponent waweze kuyatumia kwa sababu wana intensity. Kitu pekee ambacho kinawabeba ni fitness. Wana energy, wanaweza kukimbia eneo kubwa, wanaweza kurudi, wanaweza kwenda, lakini kwa maana ya maarifa, hasa kwenye eneo la mwisho, maarifa yao yamekuwa sio mazuri sana, na hata magoli ambayo wanakuwa wanayafunga ukiangalia kwa sehemu kubwa ni magoli ambayo ya juhudi, lakini sio magoli ambayo yanatengenezeka kwa sehemu kubwa, sio sehemu zote. Kwa hiyo mchezo jana ukiangalia, kama ilikuwa ni timu ambayo inaweza kutulia, timu ambayo inaweza kupanga mashambulizi, walikuwa wanaweza kupata magoli 3 mpaka 4, kwa sababu CS Sfaxien sio timu yenye ushindani. Sio timu yenye ushindani. Kwa hiyo nafikiri wamepata ushindi wa goli moja ni baada ya kutumia kupambana zaidi, ndio ninachokizungumzia, kwa sababu hata wenyewe pia wana mapungufu ambayo yanawafanya washindwe kuonyesha kiwango cha juu tofauti na timu nyingine.
Weekend hii majina makubwa mawili yametembea sana. Clement Mzize Dar es Salaam kafunga goli miongoni mwa goli bora kabisa wiki hii, lakini Charles Ahoua naye kaiweka Simba kwenye nafasi ile na imempelekea kuingia kwenye kikosi cha wiki. Namna performance ya Clement Mzize ambaye nilikuja siku moja hapa nikiwa mimi na taharuki kuona amegoma kwenda Wydad Casablanca, na uliniambia huyu kijana akafanya uamuzi sahihi kupita kiasi, na tuwache muda uamue namna ambavyo kama atazingatia mazingatio ya makocha wake, basi inawezekana baadaye Wydad Casablanca akarudi hapa na hela mara mbili ya mara ya kwanza, ama akaenda Europe moja kwa moja. Clement Mzize Dar es Salaam, Charles Ahoua Tunisia. Nieleze kwa ufundi namna ambavyo walikuwa na game yao.
Nafikiri kama ambavyo nilikuwa nimekuambia, kwanza kwa Mzize ni mchezaji ambaye siku hadi siku anaimarika, na sasa nishakwambiaga kwamba kwa maana kwa level yake alikuwa anatamani kubakia kwenye timu ambayo haitampa pressure, lakini timu ambayo itamwamini na itaweza kumsubiri. Na msimu huu mimi nilikuwa nayaona kwamba ni msimu ambao ndio wa kwenda kushine, kwenda kwenye top level, kwa sababu alikuwa anakosa confidence kwa sababu hakupata muda mwingi sana wa kucheza michuano ya kimataifa. Sasa hizi maana yake kwenye timu ni kama vile anajua timu inamwangalia, umeanza kuona anachokifanya, energy yake, maamuzi yake, uthubutu wake, siku hadi siku anazidi kubadilika. Kwa hiyo alichokifanya ni mwendelezo wa mengi ambayo ameyafanya. Leo hii imekuwa Yanga bila Mzize ni kama vile haijakamilika, hasa kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu ni mtu ambaye wakati wote anaweza akabadilisha mazingira, anaweza kulazimisha, lakini pia walinzi hawatamani kuweza kucheza naye kwa sababu anapenda harassment, kwa maana kuingia kutoka kwa pembeni, lakini ni mzuri kwenye kuchezeshana, lakini hata kwenye kupiga kama kwa kila siku analeta kitu kipya. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni ubora ambao umetengenezwa kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi, lakini na jitihada zake zinamfanya aweze kusogea. Kwa upande wa Charles Ahoua nishazungumza, kwa maana ya talent wise ni mchezaji mwenye kipaji, lakini sehemu kubwa anacheza kwa ajili yake yeye mwenyewe, nilikuwa nikizungumza, yani mvivu, na huwezi kumuona kwenye teamwork, lakini utamuona kwenye matukio muhimu ambayo yanamuhusu. Kwa maana kama angepunguza hii hali ya kutokuwa mvivu, angeamua kucheza kwa ajili ya timu, angeamua kuvujisha jasho, ni miongoni mwa vipaji halisi ambavyo Afrika au taifa lake lingeweza kujivunia au klabu yake. Lakini ukiangalia anacheza kwa kujisikilizia, hapendi kukaba, hapendi kurudi. Kwa hiyo ikitokea nafasi anaweza kufanya jambo, hajitikisi sana kiwanjani. Kwa hiyo binafsi nafikiri ninamrate kama ni kijana ambaye hajaamua kutumika kwa asilimia kubwa. Kama ataamua, maanake ni miongoni mwa watu ambao watakuwa ni threat katika sio katika ligi yetu, hata katika michuano ya kombe la shirikisho ambayo Simba wanashiriki.
Swali langu la mwisho kwenye michezo hii miwili ya Simba na Yanga jana, kwenye hii miziki ama huu mdundo wa furaha kwa Simba na Yanga, umeona kuna toni ya vichwa vya Ramovic na Fadlu, ama ni wachezaji wenyewe walichukua mchezo na kwenda kufa nao?
Kwa upande wa Yanga nikianza kwa Yanga unaona kuna kitu ambacho wanakitengeneza ingawa bado hakija click kwa asilimia kubwa. Kama unaangalia bado wana changamoto, na changamoto hizi huwezi kumlaumu mwalimu, huwezi kulaumu wachezaji, utalaumu muda. Sababu kuna vitu huwezi kuvifix ndani ya muda mfupi. Mwalimu anakuja, kwa lazima uanze kuinsert vitu taratibu. Kwa ukiangalia anajaribu kufanya timu iweze kuwa compact, timu iweze kuwa na kasi, kwa maana aggressive kwenye kushambulia, iwe na namba nzuri, lakini kwenye kulinda bado ile balance inakosekana. Unakuta kwamba timu inakuwa iko katika wakati mgumu inapokwenda kushambulia. Yaani Yanga ukiwaangalia saa hizi ni rahisi kufungika ukiwa wanakwenda kushambulia. Kwa nini? Kwa sababu wanakwenda na namba kubwa na kuacha mashimo mengi. Na ukiangalia hata goli ambalo juzi walitanguliwa ni goli ambalo lilipatikana baada ya kushindwa kupeleka shambulizi lao kwa haraka, mpira ukanyang'anywa, ikatokea space, mtu akapigiwa mpira, Boka akaenda akafanya aliyoyafanya, likatokea penalty. Kwa magoli mengi wanafunga katika transition kutoka kwenye kuwa na mpira kwenda kwenye kutokuwa na mpira. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kikawasaidia ni kuhakikisha kwamba wajitahidi mashambulizi yao mengi wanayoyatengeneza, hata kama hata kwenda kuzaa bao, basi yawe yanafika mwisho, ili wapate room ya kuweza kurudi na kuja kurestructure shape yao ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho hakiwezi kupatikana ndani tu ya overnight. Kwa hiyo mwalimu huwezi ukamlaumu, lakini pia wachezaji nao wanahitaji muda kwa sababu wametoka kwenye staili tofauti. Hiki ambacho nakiona saa hizi ndio Yanga asili yake ambacho alikuwa anakifanya. Sio timu ambayo ilikuwa ina mambo mengi kiwanjani. Kwa hiyo anajaribu kurudisha ile tunasema ni direct football, objective football ambayo itarudi kwa muda. Kwa hiyo nafikiri ni swala la muda, lakini ukicompare kwa muda ambao ameanza kufanya mabadiliko na kinachopatikana, obviously utamsifia kwa maana kwamba kuna kitu kimeweza kupatikana ambacho kinafanya aweze kupata matokeo. Wanashinda magoli mengi ingawa na wenyewe wanaruhusu magoli. Lakini kwa upande wa Simba pia namuona mwalimu naye akiwa amebadilisha kitu kwa sehemu kubwa. Kwa maana hasa nikianza kwenye fitness, ukiangalia Simba ilikuwa haiko fit.
Misimu ya karibuni, timu ambayo ilikuwa haipendi kukaba, walikuwa wanapenda kucheza. Lakini leo hii Simba wanaweza kukaba, wanaweza kuzuia, ukuta wao umekuwa very solid. Changamoto anayokutana nayo ni ile ile kwamba tu bado hajapata ni watu sahihi kwenye staili yake. Ni mwalimu ambaye anapenda wacheze kama wanavyocheza Yanga, wana matumizi makubwa ya nguvu, timu ikimbie sana hiyo kwenye maeneo yote, lakini kundi kubwa la watu walionao sio aina ya huo mfumo. Kwa yenyewe huwezi ukamlaumu, manake utaangalia muda, lakini pia utaangalia na resources alizonazo kwa muda aliokuwepo, unaweza ukampa muda pia.
Chini ya dakika moja, Simba na Yanga unaona wanakwenda robo finali ama una mashaka na mtu fulani, na kwa nini?
Wote wana nafasi, wote wana nafasi, lakini kama utaamua kureti, manake Simba utampa 80%, Yanga utampa 60%. Kwa nini? Kwa sababu tayari ana alama 9 na ana mechi moja ya nyumbani, na naona mechi ambayo akipata matokeo obviously atakuwa alama 12 ambazo zitamfanya aweze kuingia kwenye hatua ya robo finali. Kwa yeye unampa 80%. Yanga maana yake ana nafasi, lakini itategemeana na mechi zake na ana mechi ngumu, lakini pia mchezo wake wa mwisho pia ndio utakwenda kuamua, kwa sababu ukiangalia kwa pointi zake pointi 10, ile moja akashafuzu, maana yake amebakia yeye, TP Mazembe pamoja na MC Alger ambao wote wana nafasi ya kupata nafasi ya pili. Kwa hiyo bado kuna mtifuano ambao utakuwa umekaa vizuri baada ya kupata matokeo kwenye mechi inayofuata, ndio atakuwa kwenye sehemu ya kuweza kuangalia kipi aweze kufanya, ukizingatia mechi ya kwanza yaani dhidi yake na MC Alger ambaye ndio anakaa kama ni mpinzani wake wa karibu, alipoteza kwa magoli 2. Kwa hiyo kama naye atapata matokeo, maana yake mechi ya mwisho itamlazimu ashinde zaidi ya magoli 2 ili awe na faida ya kupata magoli mengi kuliko opponent wake aweze kuendelea mbele.
Huyu ni Dominic Salamba.